Asubuhi na mapema sana tupo hapa Kiraracha. Leo ni siku maalum, siku ya harusi ya kitaifa tumesema hivyo. Na juzi hivi kati tulikuja hapa na tulizungumza na Mheshimiwa Mrema na akaweza kutuzungumzia kuhusiana na harusi yake ambapo ni siku ya leo, siku ya tarehe 24. Wasafi Media tuko hapa mapema kwa ajili ya kuweza kukuletea update pamoja na kile ambacho kinaendelea kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa tukio hili la leo. Tumeweza kumkuta hapa Mheshimiwa Mrema na tayari yuko na suti yake tayari kwa ajili ya tukio la leo ambalo ni special sana na ambalo pia Watanzania wengi wanatamani kuliona na kufuatilia na kumuona pia bibi harusi ambaye hatujaweza kumuona licha ya watu wengi kuposti watu mbalimbali katika mitandao ya kijamii, lakini ni siri ya Mrema atakuwa nani tutaweza kumfahamu baadaye. Mheshimiwa Mrema, shikamoo.
Marahaba kijana wangu.
Kwa siku ya leo kwanza, kuanzia asubuhi, maandalizi yakoje na nini kinaendelea kuanzia asubuhi ya leo?
Maandalizi yanaendelea vizuri. Kama unavyosikia mlio wa pikipiki, ni vijana wangu wanaleta mbege kwa ajili ya kustarehesha watu. Naona maandalizi ya chakula yanaendelea vizuri, na sisi bwana harusi amekwisha vaa na bi harusi amekwisha vaa, hajatoka nje. Tunajiandaa kwenda kanisani, kanisa la Uomboni.
Okay.
Ibada itaanza saa 4 kamili asubuhi.
Kwanza Mheshimiwa Mrema, hongera kwa suti yako, imekufanya uonekane kijana sasa.
Yeye ukitaka kuoa lazima ufanane na mtu anayeoa.
Okay. Hii suti umeandaa mahususi kabisa kwa ajili ya siku ya leo.
Hii ni rasmi kwa ajili ya bwana harusi anayekwenda kanisani na kabidhiwa kilicho chake bibi harusi.
Okay.
Kwa hiyo lazima uende umevaa sawa sawa, ndio
Ndio. Hii suti imegharimu kama shilingi ngapi Mheshimiwa Mrema?
kama 300,000.
Okay. Na ili tukio la leo kama ambavyo umeiandalia suti kwako wewe binafsi lina tafsiri gani hasa?
Unajua kama mtakwenda pale mtaona kaburi la mke wangu mpenzi Rose Mrema ambaye aliaga dunia mwaka jana. Kwa hiyo akaniacha mpweke, akaniacha mwenyewe. Na mimi nikamwomba Mungu, nikamwomba mke wangu kwa alikokwenda anitafutie mwenza wangu, nisikae peke yangu, nipambane na kwanza na afya yangu. Mimi nimekuwa mtu mgonjwa, afya yangu imekuwa ya wasiwasi kwa muda mrefu. Kwa hiyo marehemu mke wangu aliniacha katika hali mbaya. Kwa hiyo nikamuomba huko anakoenda anitafutie mtu ambaye ataniliwaza, mtu atakayekaa na mimi, atakayenitunza, nikiugua atanitibu na kunipeleka hospitalini. Na amejibu maombi yangu. Ndio.
Bibi harusi mwenyewe Mheshimiwa Mrema yuko wapi? Kwanza tunakuja hapa tujai kumuona, labda na kuna picha mbalimbali zinapostiwa katika mitandao ya kijamii. Je, kuna ambaye umemuona kweli wamempatia au wote hakuna ambaye ni wa ukweli?
Hawajampatia, yale ni magazeti tu yanazusha picha za watu, bibi harusi yuko chumbani anavaa na atatoka nje, ataingia kwenye gari, ataenda kanisani. Watanzania watashuhudia akila kiapo cha utii na uaminifu kwa mume wake.
Sisi hatuwezi kumuona.
Sasa hivi
Tumuone.
aache kuvaa nguo, mnamuona na haraka gani? Naomba msiniweke majaribuni. Mimi nimeshajiandaa, namngojea matroni wamtoe nje aingie kwenye gari kama mnataka kumhoji, lakini baada ya yeye kula kiapo.
Okay.
Ndio.
Tumekwisha zoea labda baada ya tendo la harusi watu wanatoka kidogo wanaenda honeymoon. Hili kwako lipo ama halipo?
Tumejiandaa, lakini kwa kuwa sijafanya, hatujashauriana na mwenzangu, hatujui honeymoon itaimalizia Kiraracha au interest yake ni kwenda wapi duniani, lakini nitakuwa tayari kwenda popote atakaponishauri kwamba twende tukajichane wiki mbili, wiki moja, kama atakavyoona inafaa.
Okay. Okay. Okay.
Ndio.
Kwa hiyo tutarajie baada ya tukio la leo mtatoka kidogo.
Itabidi tutoke kidogo.
Okay.
Ndio.
Nikushukuru sana, na sisi tuko pamoja nawe kuanzia sasa mpaka hapo baadaye tutakapomuona sasa bibi harusi, kwa sababu umeshindwa kutuweka wazi ni nani, lakini kikubwa ni kwamba hayupo miongoni mwa wale wanaopostiwa katika mitandao ya kijamii.
Wale wanaopostiwa kwenye mitandao ya jamii wakiitwa ni warembo wa Mrema, sijui wake watarajiwa wa Mrema, wale wametengenezwa. Nitashangaza dunia, huyo mke wangu sio huyo wanayemuonyesha.
Kwa hiyo utashangaza dunia muda si mrefu.
Muda sio mrefu.
Okay.
Ndio watu wajue kwamba ule uzushi si walikuwa na agenda gani kwenda kutengeneza watu na kusema ndio huyu, wakati mke wangu yuko na mimi, ni wa kweli, wangu sio wa bandia wala wa kutengeneza. Ningeomba vuta subiri mpaka saa 3:30
Tutamuona.
mtamuona.
Sawa sawa.
Asante sana.
Kwa kuwa umetuahidi, acha tuweke kambi.
Kita kambi hapa. Na hapa kuna mbegu ya kutosha, na tumechicha ng'ombe kwa watu wale nyama wajichane. Kuna mziki mpaka kieleweke.
Kila kitu. Tunashukuru sana mheshimiwa, na tunakutakia pia kila laheri katika huu mwanzo na asubuhi njema kwako, kama ambavyo umekusha nyuka suti, kiatu kikali na upo tayari kwa ajili ya kumpokea hapa bi harusi.
Asante sana.
Safari ianze kuelekea kanisani. Bwana, sisi tuko hapa na kama ambavyo tulikuahidi pia kwamba harusi hii itakuwa ni harusi ya kitaifa leo, kutokana pia na kwamba watu wengi wanafuatilia harusi, lakini pia wengi walikuwa hawajaelewa kwa nini Mheshimiwa Mrema ameamua kuoa licha ya kwamba yupo katika umri wa uzee. Lakini baada ya ile interview ya juzi, watu wengi wamekwisha elewa nia na dhamira yake hasa ya dhati katika kutekeleza tukio hili la siku ya leo. Mimi naitwa Elia, nyuma ya kamera yuko Dennis, na tutakuwa pamoja katika kuhakikisha kwamba matukio yote ya hapa nyumbani na kanisani tunakuletea, lakini tukio ambalo wengi wanalisubiri ni kumwona bibi harusi, kama ambavyo tumesikia pia kwamba watu wengi wamekuwa wakiposti picha mbalimbali zinazoonyesha baadhi ya watu wakidhaniwa kwamba ni yeye, lakini yeye mwenyewe amesema ataishangaza dunia. Tusubiri tushangae.